Mapinduzi ya Zanzibar. Tunaeleza baada ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi wa gesi asilia duniani kutokana na kuanza uzalishaji wa nishati hiyo, serikali imesema kwa sasa imekuwa na ziada ya gesi asilia futi za ujazo zaidi ya milioni 100 kwa siku. Tupate taarifa zaidi.
Kutokana na ziada hiyo, serikali imekaribisha wawekezaji kwenye nishati ya umeme na viwanda vitakavyotumia gesi asilia. Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC, Dr. James Mataragio amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa hatua nyingine ambazo serikali imekuwa ikichukua ni kutumia ziada hiyo ni kuhakikisha inaanza mchakato wa ujenzi wa kiwanda cha kuibadili gesi asilia inayotoka kwenye kina kirefu cha bahari na kuifanya kuwa kimiminika ili iweze kusafirishwa nje ya nchi.
LNG maana yake ni kwamba ni ile facility ambayo itaibadilisha hiyo gesi kuwa kimiminika, alafu portion ya hiyo gesi itasafirishwa kwenda nje na kuipatia serikali mapato, fedha za kigeni, na sehemu ndogo itabakia kwa matumizi ya ndani pamoja na nchi majirani.
Kwa sasa Tanzania inazalisha gesi asilia futi za ujazo milioni 240 kwa siku na zinazotumika ni futi za ujazo milioni 150 kwa siku. Asilimia 70 ya umeme unaozalishwa hivi sasa nchini unatumia gesi asilia. Kuhusiana na mchakato wa utafutaji wa mafuta nchini, watendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC wanaeleza jitihada zinazoendelea kufanywa.
Tunajaribu kuweka add value kwa kutumia methods ambazo ziko cheap na ambazo zitatusababishia tuweze kuidentify zile areas ambazo kampuni ikija inaweza kaanza sasa kuchimba au kufanya seismic, lakini ni kaeneo kadogo.
Kwa upande wa TPDC sasa hivi kwa upande wa hiyo kutumia njia za anga tumeweza kufikia kila eneo. Eneo moja tumemaliza la Eyasi Wembere kwa asilimia 100, na kwa upande wa eneo la Lake Tanganyika lenyewe limekwenda mpaka asilimia 95.
Fauzia Yusuf, Channel 10.